Kufuatia ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, mfasiri nyota Sheikh Hamis Suleiman anakuletea tafsiri ya ndoto na majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tafsiri zake pamoja na maana ya majina hayo. Ungana naye katika vipindi vyake kupitia linki hii unayoitazama.
Allahu qaribu, Allah qaribul mujibu, Allah Allahu qaribu, Allah qaribul mujibu, Allah junduka rabbi narju, hizbuka rabbi narju, انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر جندك ربي نرجو حزبك ربي نرجو انزل علينا جندا أنزلتهم يوم البدر.
Je, ndoa yako inalegalega? Nashadir ni dawa mujarabu kabisa ya kurudisha heshima nyumbani kwako. Nashadir ni dawa maalum yenye mchanganyiko wa miti ya aina mbili maarufu ambayo humfanya mwanaume kuwa imara na bora katika tendo la ndoa. Dawa hii ni mchanganyiko wa Zanjar na Nashadir. Ni dawa ambayo haina kemikali wala madhara kwa mtumiaji. Nashadir hurudisha heshima ndani ya nyumba na kufanya uimara wa ndoa yako. Matumizi ya dawa hii. Dawa Nashadir, unachotakiwa kufanya, bandika maji ya uvuguvugu. Chukua maji kwenye glasi, weka vijiko viwili vikubwa vile vya chakula, na dawa hii inatakiwa unywe dakika 15 kabla ya tendo. Na baada ya hapo, baada ya kupita dakika 15, mambo yanakuwa mujarabu kwako.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ikhwani, ndugu zangu, yarhamukumullah. Biidhnillahi tabaraka wa taala, tena kwa mara nyingine leo hii tunaendelea na kupeana mambo makubwa kabisa tukiwa ndani ya mwezi huu mtukufu biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah tuendelee kupata mambo mazuri yake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, miongoni mwa mambo ambayo na kufikishia leo hii bado ningali na majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana. Allah tabaraka wa taala anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, kwamba Allah tabaraka wa taala anayo majina mazuri, basi kwa majina yake tumuombe subhana wa subhana. Inshallah, kabla sijaendelea, nipende kukwambia hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Hapo chini hapo, angalia chini ya video hii hapo kuna maandishi ya subscribe. Yabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha ukishabonyeza itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze tena mara moja. Hapo utakuwa umejiweka kwamba wewe nawe ni mwanafamilia mwenzangu katika channel hii, kwa sababu mimi tayari nimesha subscribe na ni mwanafamilia katika familia hii pendwa kabisa iliyopo katika channel yetu hii. Basi na wewe pia subscribe kisha bonyeza ile alama ya kengele ili na wewe tuwe ni wanafamilia kwa pamoja katika familia iliyo njema ndani ya channel yetu hii biidhnillahi subhanahu wa subhana. Inshallah ikhwani, ndugu yangu, leo nakuletea jina la Mwenyezi Mungu linaloitwa Al-Qawi. Al-Qawi katika fi tartibi qaimat al-asma'illahi al-husna, Al-Qawi katika utaratibu wa majina ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ule utaratibu wake utalikuta lenyewe liko katika namba 54, namba 54. Kwa tunasema i'lam anna al-qawi huwa sahibu al-quwwa at-tama wal-baligha al-kamila, kwamba al-qawi, jina la Mwenyezi Mungu hili maana yake huwa sahibu alqawi quwwa, ni bwana wa maguvu huyu, tena maguvu yenyewe yaliyokamilika, Tena maguvu yenyewe yalienda mbali zaidi, yani ule ukubwa wa zile nguvu umeenda mbali zaidi. Wewe huwezi kufikiria kwamba nguvu za Mwenyezi Mungu zina ukomo wa hapa au zina ukomo wake ni hapa, huku kwingine hazifiki. La, bali ukomo wa majina ya Mwenyezi Mungu hakuna, wa nguvu za Mwenyezi Mungu hakuna ukomo wake. Iko kama hivyo, lakini pia yamekamilika, zimekamilika nguvu zake. Anaitwa Alqawiyu. Wa'lamu anna alquwwata walqudrata sifatani mausufu bihima, kwamba tambua nguvu na kudura, nguvu na uweza ni sifa mbili ambazo zimesifiwa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika kitabu chake kitukufu. Anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rrajim, wa kana Allahu qawiyan aziza wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Sadaqallahu al-azim. Kwamba Mwenyezi Mungu ni qawiyan aziza. Angalia, ni jina ambalo Mwenyezi Mungu amelitaja, amejisemea mwenyewe kwamba Mwenyezi Mungu ni kawiya, mwenye mabavu, maguvu yake, maguvu ambayo huwezi kuyafikiria hata kwa sekunde kwamba yana ukubwa, yani yakoje, bali yeye Allah ndio mjuzi wa yote. Lakini pia ni qadiran, muweza, yani kama jinsi jina lake Al-Qadir, almuweza. Unasema wa'lam anna Allaha lamma awjada al-ashya'a lisirri alladhi arada wal-hikma allati qaddaraha, kwamba leo ya kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala wakati alipotaka kuweka vitu, kuviumba vitu, kila kitu akakiweka mahala pake, aiumbe mbingu, aiumbe ardhi, aiumbe arshi, aiumbe pepo, aumbe moto, aumbe malaika, aumbe wanadamu na wanyama wengine na kadhalika. Mwenyezi Mungu alipotaka kufanya hivyo, ana siri yake ambayo aliyeihitajia yeye kama yeye kwa kadari yake. Ni siri yake mwenyewe kwamba kwa nini ameomba wanadamu, hiyo ni siri yake. Yaani wewe usiweze kuhoji kwamba kwa nini ameumba mbingu, kwa nini ameumba moto, kwa nini? Yeye ndiyo siri yake mwenyewe, anajua mimi nimeumba hivi kwa sababu hii, kwa sababu hii, kwa sababu hii. Bali sisi tunajua yale ambayo ni ya dhahiri, ambayo yeye mwenyewe kayasemea moja kwa moja kwamba moto ni kwa ajili ya kuadhibia na kadhalika. Lakini kwa nini aadhibu kwa moto? Kwa nini asingeweza kuadhibu kwa kitu kingine? Au asingeweza kuanzisha kitu kingine cha kuweza kuadhibu? Hizo zote zinabakia ni siri zake yeye, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa iko hivyo, walmunshaat allati aradaha min haythu wujudihim, na jinsi Mwenyezi Mungu anavyotaka kuanzisha vitu. Leo inakuja hiki kiumbe hiki, kinakuja kiumbe hiki, kinakuja kiumbe hiki. Kumbuka hata hapo kabla walikuwepo wanyama, mathalan huu ulimwengu walikuwepo wanyama ambao zama hizi tulizo nazo sisi hao wanyama hatujapata kuwaona, lakini wenzetu walikuwa nao wakiishi nao katika dunia hii, lakini leo hii wamepotea na wamekuja wanyama wengine na wengine na wengine. Nakumbuka wakati huo wanyama walikuwa majimbile yao ni tofauti na zama hizi. Hebu angalia hata yule mdudu chungu, yule mdudu chungu alielezwa katika Suratu Namli enzi ya Mtume Suleimani alayhi salam. Ukiangalizia mufassiruna wanasema yule mdudu chungu ukubwa wake alikuwa sawasawa na mbuzi ukubwa wake, ambapo sisi leo hii tunamuita ndo nyenyere, sijui nyenyere, sijui nani, sungusungu yule. Ukubwa wake alikuwa sawasawa na mbuzi, ndio ukubwa wa yule namli. Haya, hebu niambie leo hii namli ana ukubwa gani? Si sawasawa na mchanga? Sasa hivyo ndivyo ilivyo Allah tabaraka wa taala anavyoendelea kufanya yote anayoyataka kwa nguvu zake na uweza wake. Kwa famanna alaihim biquwwati ilahiyya wamazajahum biha faqarru ala tauhidihi wa hamala amanatihi, kwamba ndivyo hivyo ambavyo Mwenyezi Mungu alivyovineemesha, alivyoneemesha vitu ambavyo alivyoviumba kila kimoja kwa neema ambayo aliweza waqarru bitauhidihi, na wakaweza kukubali wale viumbe wote kuwa samian mutia, Kwa kuweza kufanya tauhidi yake Allah tabaraka wa taala na kuweza kupokea amana zake Allah tabaraka wa taala. Wapo waliopewa amana na wazitunze, na wakaacha kuzitunza pia zinaweza kuwaadhibu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa thumma khalaqa Allahu al-arsha, kisha wa'adhama, kisha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akaiumba arshi na akaiadhimishia kwa mambo makubwa makubwa ambayo aliwekea. Wa'alau murattabatahu wa jalalatahu wa qaddarahu, kisha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akaitukuza ile arshi yake, lakini pia na kutengeneza utaratibu mzuri kabisa wa hiyo arshi yake na jalalatahu, jalali zake na kadari zake subhanahu wa ta'ala alizowekeza katika arshi ile. Watajalla alayhi bi'azimatihi wa jalalati, kwa hivyo na arshi nayo ikanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kwa ukubwa wake Mwenyezi Mungu na utukufu wake subhanahu wa taala. Wa amarahu bitauhidi, naye Mwenyezi Mungu akaiamrisha arshi iwe katika hali ya kufanya tauhidi yake Allah tabaraka wa taala. Fahtaza al-arshu lihaibatihi, na arshi ikatetema kabisa, ikatetema ikatetema kulingana na haiba yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, kuogopa zile amri anazopewa kwamba vyovyote vile mimi nikikosea hapa na mimi nitapata adhabu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni kawiyu, Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu za hali ya juu. Kwa iko katika hali ya namna hiyo, ila an afada alayhi min quwa al-ilahiyya ma qawa ala tauhidi alhaqi, kitendo ambacho ikapelekea ile arshi ikaweza kufanya tauhidi ya kumhimidi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kutokana na ukubwa wake Allah tabaraka wa taala na uzito wa haki ya jina lake Allah alhaqu. Fahuwa yusabbihu la, mpaka sasa hivi arshi inaendelea kumsabihi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, kwa sababu Mwenyezi Mungu bado ataendelea kuwa alqawiyu, ni mwenye nguvu. Thumma akhadha alkursi wa azimata, kisha akaitengeza arshi kursi, akaiumba kursi na akaiadhimisha, akaipa zile adhamati, mambo makubwa makubwa yaliyopo katika ile kile kiti. Wattasaa irjaihi, na akaweza kuweka irjai za kile kiti. Watajalla lahu bi'azmati wa jalali, na kile kiti kikaweza kufanya tajlila, yani ile utukufu, unyenyekevu, utiifu kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Warahabatahu fattarabati suwar الموجودات في باطنه إلى أن أظهر عليه من اسمه القوي, kitendo ambacho kikapelekea itirabu kwa kursi ile, ikawa inapata shida katika hali ya maujudati, kuona viumbe vingine vimekuwepo au havitokuwepo na kadhalika, nayo inatetemeka. Namna gani ninaweza kumwabudia Mwenyezi Mungu, namna gani ninaweza kumtii Mwenyezi Mungu, na hali za namna za aina mbalimbali, ikawa mambo ni mtafaruku katika hali ya utiifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hatimaye kiti kile na kenye kikaweza kutulia na kuendelea kumsabihi Mwenyezi Mungu kutokana na jina la Mwenyezi Mungu Al-Qawi, jina la Mwenyezi Mungu linaloitwa Al-Qawi. Quwwatan qawiyi biha ala tauhidillah, akakipa kile kiti nguvu ya kuweza kufanya tauhidi yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Thumma khalaqa alkalama, kisha Mwenyezi Mungu akaumba kalamu, wa amarahu bitauhidihi, akaiamrisha kalamu iweze kufanya tauhidi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa afadha alayhi min quwwatihi ma qawa bihi ala tauhidihi, na akaweza kuipa nguvu. Namna gani nguvu hiyo kalamu inaweza kutumia ili iweze kufanya tauhidi yake Allah tabaraka wa taala. Thumma khalaqa al-lawhu wa amarahu bitauhidihi, kisha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akaumba ubao lawhi al-mahfudhi, baada an adhhara alayhi, baada ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kuidhihirishia na kuifikishia nguvu zake Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, na kweli ubao ule ukaanza kutenda tauhidi na himidi zote za Allah tabaraka wa taala na kuhifadhi yote yanayotakiwa kuhifadhika katika ubao ule.
Thumma khalaqa samawati wal ard wa amarahum bitauhidihi wa lam tatiqa an tuwahidahu, kisha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akaziumba mbingu na ardhi na akaziamrisha ziweze kumwabudia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, zikawa katika hali za namna hiyo. Na Mwenyezi Mungu na pia Mwenyezi Mungu akaumba anfasi wal ajsami, akaumba nafsi. Sasa akaanza kuziumba nafsi na ajsami na viwiliwili vyote na samawat an turfaa bighairi amad, na akaumba mbingu, akaiamrisha mbingu iweze kuachana na ardhi na iweze kukaa tofauti na ardhi, tena ikae katika muundo ambao kusiokuwa na viguzo vinavyoonekana. Kama jinsi Mwenyezi Mungu anasema, alam tarau anna samawati wal ard kanat ratqa fafataqnahuma. Asema Mwenyezi Mungu, hivi hamjapata kuona ya kwamba mbingu na ardhi vilikuwa vimekamatana, tukafataknahuma, tukaviachanisha. Kwa hiyo mbingu ikawa kivyake na ardhi ikakaa kivyake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, yote hiyo ni kuonyesha uzito na utukufu wake Subhanahu wa Subhana. Kwa hiyo malakuti zote ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, viumbe vyote ni vyake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunakuja wa min khawasi hadha al-ismi, khawasi la jina hii yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wanasema walahu khuluha tu'ta al-salik al-qawi al-malik al-qawi fi jami' hawasi wa a'dha'a wa a'dhamihi, kwamba tunasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa mtu ambaye atakayekaa khulwa atapewa na Mwenyezi Mungu Malikil Qawi, ambaye huyu Mwenyezi Mungu ni Malik tena ni Qawi, atampa jamii hawasi, hawasi zake zote za a'dhai, za viungo vyake, yani vitakaa sawa. Yani kwa wale waliopoteza zile hawasi, hawasi ni zile kama kunusa, kuona, sijui kusikia, sijui kugusa, sijui ni vile zile hawasi tano zile, Mwenyezi Mungu atakudumishia. Lakini pia wa idha kana dhaifa wa kataba hadha al-ism bitariqi at-taksir wa mahahu wa sharabahu ala riqi muddata 12 yawma sahala Allahu lahu abwaba al-quwa. Mtu ambaye ni dhaifu, mnyonge, anagongwa gongwa, anapigwa pigwa sana, yani yeye nguvu hana, yani na anaonewa sana, au mtu ambaye anapenda mambo ya mapambano ya mangumi ngumi yale ulingoni na kadhalika. Sasa inasema kwamba mtu atakayeliandika jina hili kwa tariki taksiri, kwa njia ya kuachanisha zile hurufi, yani zinakuwa ni hurufu almuqatta'a, iwe katika hali hiyo, kisha akafuta yale maji vizuri kabisa, akafuta yale maandishi vizuri kwa maji, kisha yule mtu akawa anakunywa yale maji kwa muda wa siku 12, basi sahalallahu lahu abwab alquwa, Mwenyezi Mungu atamfungulia nguvu za milango ya nguvu katika mwili wake. Tunasema wa'lamu anna as-salik idha tala hadha al-ismu dubura kulla as-salati mafruḍa fi khulwa bishurutiha adad basaitihi thumma yaqulu ba'da, kwamba mtu ambaye atakayeweza kuisoma jina hili kwa muda katika hulwa yake, akalisoma jina hili kila baada ya sala ya faradhi, akawa analisoma jina hili kwa shuruti ya adadi zake kwa jina hili na bisati zake, thumma yaqulu baada, kisha baada ya kuwa amelitaja jina hilo, halafu aseme maneno haya, asema ya muqawi kulla dhaifi qawini, ya muqawi, ya muqawi kulla dhaifi qawini, akawa anasema maneno hayo. Kisha tunasema biadadi, kwa adadi yake tunasema yaqdi hajatahu, ataenda kukidhi haja huyo mtu, haja ambazo zinazomsumbua. Wama yatlubu min ashifai lamradhi, na hata kama akiwa anatafuta tiba kwa ajili ya maradhi ambayo mwanadamu alionayo, Maradhi hayo yatamuondoka. Wal asqami, na magonjwa ya aina mbalimbali, ambukizi na kadhalika, maradhi hayo yatamuondoka, kwa sababu mtu huyu kama atakuwa amelala kitandani, hajiwezi, anahangaika tu, basi mpe katika hali ya namna hiyo, utaona namna gani nguvu zinavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma antal qawiyyu shadidu tamkini almatin qawi quwwat almatin quwwatik qadirun ala jami'il maqdurat huwa shiddatu nufudhul qudratin ala idhharil muhtara'at. As'aluka bishiddati quwwatika ala ijadi sakanat wa takwini المحدثات بالتفصيل النافذ من أسفل سافلين إلى أعلى العليين. أسألك أن تشد قوة قلبي على مخاطبة الأرواح الروحانية، وقوني على تركيب المخترعات التكوين، وأن تشد قلبي بمحبتك وأعضائي على طاعتك وإخلاص سري في معاملتك، واجعلني من أهل كرامتك، وانصرني على من أرادني بسوء ومكرا، ورد مكره عليه بوجه الخذلان والعجز عليه. اللهم لا تمهله وعاجله قبل أن يعاجلني، وخذه قبل أن يأخذني. يا الله يا قوي يا متين، يا الله يا قوي يا متين، يا الله يا قوي يا متين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Kwa dua hii ni dua ambayo itamalizika baada ya kuwa umesoma jina au umemwita Mwenyezi Mungu kwa jina lake Alqawiyu. Kwa hiyo tunasema waman tala hadha dhikru najahu Allahu min kaidi hasidina wa sharri dhalimina. Kwa jina hili Mwenyezi Mungu anaweza kumuondosha mja wake na kumkinga na mitihani ya wote waliokuwa ni mahasidi na wote wenye vijicho, wenye kutaka kumharibia maisha yake. Basi Mwenyezi Mungu atakulinda kutokana na shari zote, na wale ambao wanasumbuliwa na wachawi, wale ambao wanasumbuliwa na mashaitani, wale ambao wanasumbuliwa na vitimbi makazini. Bosi ni mkaidi, bosi anakufanyia vitimbi vya ajabu almradi uweze kuachishwa kazi. Wale watu ambao pengine wanafanyiwa mambo ya ajabu ajabu, sijui nisemeje mpaka niweze kueleweka, lakini kwa jina hili Alqawi unaweza kusuluhisha jambo lako na likakaa sawa, na kila anayekufanyia wadui na Mwenyezi Mungu akamhukumu kwa hukumu yake anayojua yeye kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Inshallah ikhwani, ndugu zangu, mimi niseme kabla sijakuaga, kwanza hapo chini kuna maandishi chini ya video hii, kuna maandishi mekundu hayo yameandikwa subscribe. Basi maandishi hayo yabonyeze mara moja tu, kisha itakuja alama ya kengele nayo ibonyeze tena mara moja. Na baada ya kufanya hivyo, maana yake wewe utakuwa umejihakikishia kwamba wewe ni mwana familia yetu hii ya channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, na kila zuri litakalokuwa likitokea wewe utakuwa unalipata kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa subhana. Inshallah ikhwani, nikuageni kwa mara nyingine niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.